Viwanjani katika siku hii ya mwisho ya michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imehitimishwa leo hii kwa timu mbalimbali kushuka. Tuanze na taarifa ya Mbao ambapo timu ya Mbao FC ya Mwanza imenusurika kushuka daraja baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara, ambayo kwa matokeo hayo timu ya Ndanda imeshuka moja kwa moja daraja na kuiacha Mbao FC ikiendelea kucheza michezo miwili ya mtoano. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzetu Timzo Karugira alizungumza na makocha wa timu zote mbili kuweza kufahamu maoni yao yako vipi mara baada ya kipute hicho.
Dongo katika nafasi
Ni katika uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji Mbao FC na mashabiki wao wakiondoka kwa shangwe baada ya kujinusuru katika daraja lile la kushuka daraja, na sasa wanasubiria swala moja tu la kwenda kucheza play-off. Nini kilifanyika?
Yale ambayo nilieleza vijana wangu kwamba kila mechi kwetu ni fainali, na leo ndio ilikuwa fainali ya mwisho ambayo tulisema leo tunahitimisha fainali ya mwisho. Lakini nadhani mwenyewe mmejionea jinsi vijana wetu wanavyocheza, jinsi vijana wanavyopambana. Kusema kweli wamewatendea haki wana Mwanza, kwa sababu nadhani Mbao watu wote walikuwa wameshaiondoa katika ushindani kwamba imeshashuka daraja. Lakini yote kwa yote mimi nasema yote mapenzi ya Mungu, na naamini pia inshallah panapo majaliwa, endapo tumebaki ligi kuu au tukiza playoff, nadhani Mungu atakuwa pamoja nasi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha ni matukio, hili ni tukio kama matukio mengine. Nilizungumza juzi, sisi tumekubali, tumefungwa goli, tumefanya makosa mawili, tumepoteza. Ni changamoto ambayo imetokea. Kwanza iliingia corona, tulikuwa kwenye performance nzuri, tumerudi tukapata injury nyingi, na wachezaji takriban 6 wote ni majeruhi. Lakini pia na mechi ya juzi tulipata kadi mbili za njano ambazo zimetugharimu wachezaji wetu muhimu wasicheze. Lakini yote kwa yote tumefanya makosa mawili tu, game tulikuwa tumemaintain muda wote. Na Mwenyezi Mungu akitaka kitu hawezi kukipinga. Sisi tumekubali kama timu. Tunawapongeza wenzetu Mbao ambao wameweza kucheza vizuri na wakabaki kwenye ligi. Kwa tutaangalia maisha mengine.
Lakini pengine tungeweza kupata hata kwa mashabiki, mnazungumziaje timu yenu ya Mbao?
Sisi tuna historia, yani kila msimu Mbao ina historia yake. Na ukiishi bila historia shauri yako. Tulipanda hapa tunampiga Yanga na tumepanda pale tunampiga Simba bao 3. Kwa Mbao inaenda kwa historia kila mwaka kila mwaka. Sisi kombe letu ni mechi ya leo ndio ushindi wetu. Kwa kila timu ina kombe lake. Kombe la Mbao la msimu huu ni ushindi wa leo. Kuna lingine?
Haya bwana, tumeweza kuyasikia hayo ndio yaliyojiri katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Kutoka hapa jijini Mwanza, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Wakati Mbao wakiwa wamesalia kutoka huko Mwanza, lakini safari ya Alliance FC nayo ya Mwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tamati yake imefikia leo licha ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Namungo FC katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Innocent Alois na taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Kwa maneno mafupi tunaweza kusema vita vimepiganwa, lakini bahati haikuwa yao. Jeshi la Mwamba Alliance Sports Club iliyopanda ligi kuu msimu wa mwaka 2018-19, safari katika ligi hiyo ndio imegota mwambani.
Kwa ujumla ligi ilikuwa ngumu, ligi ilikuwa ngumu sana.
Lakini imepambana kwa uwezo wake. Katika mchezo wa funga kazi dhidi ya Namungo ya mkoani Lindi, imeibuka kifua mbele kwa magoli 3-2.
Shida namba 9 kweli?
Namba 9 yake anavyoicheza.
Mchezo kwa ni mgumu kwa sababu tulikuwa tunacheza na watu ambao wao walikuwa hawana nafasi yoyote. Kwa hiyo wao walikuwa wana pressure, lakini mimi kama nilivyoona kwamba vijana walikuwa na pressure kubwa sana kiasi ambacho tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumetumia hizo nafasi chache tulizopata.
Tulicheza ukitizama goli tatu tuliruhusu leo ni goli za kutokuwa umakini. Mimi nafikiri nahisi kama ni juu kama tushaingia finali. Unajua wakati nyingine unacheza finali na unashaingia finali afu unajua sehemu huko utapoteza kitu afu unakutana na mtu ambaye anataka kushuka. Kwa hiyo umakini kwa unakuwa unapotea afu tuna majeraha mengi.
Hata hivyo, ushindi huu na alama 45 katika msimamo wa ligi kuu ni kama haina maana tena, kwa kuwa jahazi ndo lishazama.
Hii ni kwangu inanipa sasa chachu ya maendeleo ambayo nahitaji katika kuendelea kufundisha mpira.
Kumbukumbu pekee kwa kocha na wachezaji wa Alliance ni tunzo walizokabidhiwa kabla ya mchezo huo. Wakati Kesi Mzirai akikabidhiwa tunzo ya TFF kwa kuwa kocha bora wa mwezi Juni, Nahodha Israel Patrick na Michael Chinedu wameambulia tunzo za mdhamini wa klabu kwa kuwa wachezaji bora wa miezi ya Juni na Julai.
Sisi kama Emirate Aluminium, lengo letu la kuwafikia wachezaji na kuwasaidia na kurudisha kwenye jamii, sisi kwetu tumefanikiwa, lakini kwenye ishu ya kuona kwamba wameshuka daraja ama watacheza playoff tutakuwa disappointed kwa sababu hatukuwa tunatarajia kwamba Alliance itakuwa hivi.
Wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, na mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari nyingine. Kila la heri wana Alliance jeshi la Mwamba. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Wa ligi kuu. Lipuli wanapaluwengo kutoka Iringa nao wamekuwa ni timu nyingine kushuka daraja msimu huu baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa Samora mjini Iringa. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, viongozi wa benchi la ufundi la Lipuli walikimbia uwanjani na kushindwa kusema chochote mara baada ya kushuka daraja na mara baada ya matokeo hayo dhidi ya Yanga. Kwa upande wa Yanga, kocha Luke yeye amewashukuru mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi kwa kumaliza ligi salama, kwani haikuwa kazi rahisi kwao.
You are a child of God. When you are a child of God, God will always lift you up. God will always lift you up. I'm very happy for the sponsor, for the leaders, for the younger fans, and I'm happy for the boys who did everything. Wednesday, I think there was two clear penalty for us Wednesday, not given. Today I have to review also, but okay, we did our best. I say, second half, guys, if we score, we score in counter-attack, and we knew that they will push everything forward. And okay, we didn't succeed to score the second goal, but we won. Thanks God.
Okay, huyo ni kocha wa Yanga Luke akiwa anazungumza hayo. Timu ya Biashara United nayo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Singida United katika mchezo ambao Singida United tayari ilikuwa imeshashuka daraja siku nyingi. Uongozi wa Biashara United Mara umewapongeza wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo kwa kumaliza msimu ligi kuu mara baada ya kufika katika hatua hiyo, hasa katika nafasi ya 9. Mwenyekiti wa klabu hiyo Selemani Mataso amesema mbali na kuwapongeza wachezaji wake na benchi la ufundi, lakini pia amepongeza mgodi wa Barrick North Mara kwa kudhamini mishahara kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa miezi 10 pamoja na bodi ya udhamini inaongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima.
Kwanza kabisa niwapongeze wachezaji kwa jinsi walivyojituma. Vile vile nipongeze benchi la ufundi kwa jinsi walivyojituma katika timu yetu kuhakikisha tunafikia yale malengo tuliyokubaliana. Niwapongeze sana viongozi wenzangu kwa kunisaidia. Wamenisaidia sana katika kuhakikisha tunafikia malengo ya kupata pointi 55, tukishuka sana tu 50. Na malengo hayo tumeyatimiza kwa kupata pointi 50. Shukrani kubwa za dhati ziwaendee Barrick. Wamekuwa ndio chachu ya kuweza kufanikisha kupata nafasi nzuri na kuweza kusalia ligi kuu.
Kwa mwaka huu nimefarijika sana kwa sababu tulikuwa na timu nzuri ambayo nafikiri ni kutokana na mabadiliko ya benchi la ufundi lililofanywa na uongozi wa Biashara United. Kwa kweli tulianza kwa kusuasua raundi ya kwanza, lakini baada ya kufanya mabadiliko hata benchi la ufundi tukapata kocha Francis Baraza. Kwa kweli nimeona mbinu zake zimeweza kusaidia timu na timu imekuwa imara na inayoogopeka. Imekuwa nikisikia kwamba hata uwanja wetu wa Musoma huu ni uwanja ambao mtu hatoki salama, na hiyo tumedhihirishwa na timu au kikosi tulichokuwa nacho kwa raundi ya pili, na nina imani kwamba kuna makubwa ambayo yamefanyika mpaka timu hii ikawa hivi. Sasa ninaomba uongozi ambao naamini ni viongozi wasikivu, hii timu waweze kuiacha hivi hivi, ikiwezekana marekebisho madogo yafanyike katika nafasi ambazo tunaona kabisa kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko, lakini kikosi ni kizuri na nina imani mwakani tunaweza tukaa hata watano kwenye ligi.
Okay, au wakiwa ndivyo hivyo. Timu ya Biashara. Timu ya Mtibwa Sugar imenusurika kushuka daraja msimu huu baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa leo katika uwanja wa CCM Gairo.
Mtibwa ambao hawakuwa na msimu mzuri hata kidogo kwenye ligi tangu mwanzo, wamepambana kuhakikisha wananusurika na kushuka daraja, ambapo katika mchezo wa leo wamefanikiwa kupata ushindi ambao umewabakiza ligi kuu. Kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila anaelezea hali ilivyokuwa mpaka wao kufika hapo na kunusurika.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi kupata matokeo katika mchezo huu mgumu ambao kuwa tulikuwa under pressure muda wote. Wenzetu walikuwa hawana cha kupoteza, lakini umeona jinsi gani walivyokuwa wanacheza na nafasi walioipata wakaitumia mapema, wakazidi kutupa mzigo. Lakini yote na yote tulikaa chini na kutulia na kuwapa maelekezo vijana kwamba wafanye nini katika hali kama hii. Kwa hiyo ni utulivu, utulivu ndio umetusaidia na kusawazisha goli na kupata lingine la ushindi. Yote na yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza kwa ushindi, lakini haikuwa kazi rahisi katika mchezo huu na misimu yote migumu ambayo kwa tumekutana kama huu. Kwa hiyo naweza kusema huu ni msimu mgumu kwangu mimi, ila nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama kwa msimu wa 2019 na 20. Na sasa tunataka tuende tukajiandae kwa kipindi kijacho, ili mradi mwakani, maana mwakani kuna timu 18, kwa hiyo inahitaji yani timu zote ziko vizuri. Kwa hiyo sisi tunaenda kujiandaa kwa vyema ili tuweze kupambana na msimu ujao. Game ilikuwa nzuri. Game ilikuwa nzuri tena, mpira wa utulivu, watu wamecheza kwa kujiamini. Basi na tukaanza kutangulia sisi kupata goli, baadaye wakarudisha na wakapata kuongeza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Ni hicho.
Huyo basi ni kocha, huyo ni shabiki pamoja na kocha wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila akizungumzia kuhusiana nayo. Tutarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike, na bado tupo katika mwisho wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo tunaangaza timu zilizoshuka na nyingine kupanda. Ushindi wa bao 3-0 dhidi ya KMC umepeleka Mbeya City katika michezo miwili ya mtoano ili kutafuta nafasi ya kubakia ligi kuu ya msimu ujao baada ya kunusurika na panga la kushuka daraja moja kwa moja. Mbeya City waliingia uwanjani wakiwa na lengo moja tu la kutaka kupata ushindi kwenye mchezo wao, ambapo walipambana na kufanikiwa kutimiza malengo yao. Baada ya mchezo kumalizika, Crispin Hauli alizungumza na kocha wa Mbeya City kutaka kufahamu nini hasa hasa mara baada ya kubaki katika hatua ya mtoano.
Mpigaji wa mkwaju huu Peter Mapunda.
Naam, tumeshuhudia kandanda safi kabisa katika dakika 90 za mchezo muhimu kabisa hasa kwa Mbeya City ambao walialikwa katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya timu ya Kino Boys KMC, na wageni Mbeya City wagonga nyundo kutoka jiji la Mbeya wakiandikisha alama tatu muhimu kwa ushindi mujarabu wa mabao 3-0. Na mara hii niko na kocha wa timu hii ya Mbeya City, tunaye hapa Amri Saidi Stam, atuambie amepokeaje kwanza matokeo ya leo ambayo anawapeleka sasa katika kucheza playoff.
Mimi nasema mchezo ulikuwa mgumu. Kwa sasa sisi tumemaliza ligi, lakini tunaenda kujipanga kwa sababu bado tunacheza mechi yetu na Feia, tunaenda kwa hiyo playoff, tunaenda kumalizia hiyo playoff kuona kwamba tunabaki katika ligi. Mimi na imani kabisa kama tutajipanga vizuri kama Mbeya City, basi itakuwa kwetu sisi ni kazi rahisi. Ligi ilikuwa nzuri na tumeona timu bora kusema kweli tangu mwanzo. Walikuwa Simba toka mwanzo amesumbua kwenye ligi hii, sababu walikuwa na wachezaji wazuri zaidi, quality zaidi. Kwa hiyo mimi nasema kwa timu zenye uwezo, kwa sababu sisi kama sisi timu zetu ni za kawaida, lakini timu zenye uwezo zifanye usajili mzuri ili tupate ligi kubwa na tupate changamoto nyingi sisi makocha wa Tanzania kwenye vilabu vyetu hivi vya kawaida, kwa sababu tunafanya kazi katika mazingira magumu kutokana na mafungu ya vilabu vyetu hayako katika level kubwa, lakini ligi ilikuwa nzuri na ilikuwa ngumu.
Naam, huyo ni kocha mkuu wa timu ya Mbeya City wagonga nyundo wa kutoka jiji la Mbeya, Amri Saidi Stam akijulikana hivyo, na ameshaandikisha alama zake tatu na magoli matatu mbele ya KMC, na hivyo kujihakikishia kwenda kucheza playoff kama alivyosema hivyo, anakwenda kujiandaa. Na mimi kutoka katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni mwana michezo wako Crispin Malango Hauli, Azam Sports.
Kilimanjaro, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Enos Masanja na taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Kuwahi baada ya kugundua makosa.
Nafasi tena kambani, mpira ule John Raphael Bocco.
Ni dakika ya pili tu baada ya mchezo huo kuanza, John Bocco akawanyanyua mashabiki wa Simba baada ya kuandika bao la kwanza lililomwacha mlinda mlango wa Polisi Mohamed Yusufu mdomo wazi.
Mbona la roho ngumu namna hii? Bao la 8 la msimu kwa John Bocco.
Goli hilo lilinyamazisha mashabiki wa Polisi kwa takriban dakika 28 hivi, huku Simba ikionyesha ubabe wa kumiliki mpira, lakini ilipofika dakika 30 mshambuliaji machachari Marcel Kaheza aliwanyanyua mashabiki wa maafande hao baada ya kusawazisha bao hilo kupitia mkwaju wa penalty baada ya Simba kufanya madhambi katika eneo la hatari.
Marcel Kaheza anaujaza kambani na kuwarejesha Polisi Tanzania mchezoni.
Furaha ya mashabiki wa Polisi Tanzania haikudumu, kwani dakika ya 45 nahodha huyo huyo wa Simba John Bocco aliandika bao la pili ambalo liliwapa ushindi Simba hadi mchezo huo ukimalizika.
Nafasi ile kwa Francis Kahata na uacha Bocco!
Baada ya mchezo huo nimepata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
Labda niwapongeze zaidi ni wapinzani wangu, baada ya kujipatia goli ni la mapema zaidi, mechi ndipo ilipokuwa ngumu kwa upande wetu sisi. Bila shaka tulijionea wote, yani tulizidiwa sana sehemu ni ya kiungo na ndio maana nilifanya sabu kwa wakati mmoja, na ndio maana baada ni ya kufanya sabu vile mechi yote yani ilibadilika zaidi, na ndio maana hatukutua goli hata ni kipindi cha pili.
Look, from this game you can see that the coach has been preparing himself. You see how he played today. He played some of the players, give them about 60 minutes. Then later on he introduced about the other three players to give them another 20 minutes. So you can see that he's preparing for that big game on Sunday next week.
Na hivyo ndivyo walivyoondoka klabu bingwa Tanzania bara, timu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Ushirika baada ya kuibwagiza timu ya Polisi Tanzania bao 2-1. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Ndoto ya kumaliza katika nafasi ya pili msimu huu kwa timu ya Azam FC imeota mbawa baada ya kulazimishwa sare ya mabao 2-2 na timu ya Prisons katika mchezo wa mwisho wa VPL katika dimba la Sokoine mjini Mbeya. Kakuru Msimu na taarifa zaidi.
Ni mtanange uliokuwa muhimu zaidi kwa Azam FC kuhitaji alama tatu, huku akiombea Yanga kupoteza mchezo wake dhidi ya wanapaluhengo Lipuli FC kwenye uwanja wa Samora mkoani Iringa. Wahenga waliwahi kunena dua la kuku halimpati mwewe bwana, na hivi ndivyo ilivyotokea kwa Azam ambao wameambulia alama moja wakati Yanga wakiibuka na alama tatu.
Tumecheza vizuri, vijana wamecheza vizuri, angalau tumedraw. Azam timu nzuri, wamecheza vizuri, game ilikuwa nzuri.
Ni kweli matarajio yetu ni kuchukua nafasi ya pili na kwa haikutokea. Hilo swali linakuwa ni kumwachia Mungu, kila kitu ni mipango ya Mungu. Kwa sisi tunatarajia kwa nafasi ya pili, ila Mungu anapanga nyingine. Nafikiri kama mechi imeisha vizuri, tuna nafasi ya tatu. Sasa kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiyo hali. Ndio hivyo.
Huu ni mchezo wa mwisho kwa msimu huu wa 2019-2020 uliohitimishwa na miamba hii miwili ya soka nchini. Licha ya kumalizika kwake salama, walimu na wachezaji wameuelezea kuwa mgumu ikilinganishwa na misimu mingine.
Lakini all in all ni kwamba ligi ilikuwa ngumu. Ligi ilikuwa ngumu.
Kwa kweli ligi ilikuwa ngumu ajili ya panateremka timu nyingi. Kitama nne ni nyingi sana. Kila mtu anapigania huwa asishuki. Bahati mbaya kuna wanashuka, kuna wanabaki. Naamini kama hichi hili ni funzo. Ligi inakuja itakuwa ngumu zaidi. Ajili panashuka wengine wane. Tutajaribu kupambana tuone kama timu zitafanya vizuri.
Lakini msimu huu ulikuwa mgumu sana. Ulikuwa mgumu kwa sababu timu zilikuwa na pointi ambazo zinafanana na kila timu imejiandaa vizuri. Nadhani maandalizi ya timu nyingi yalikuwa mazuri, ndio maana ulikuwa unaona timu nyingi hazipishani point. Hata ukiangalia Simba alivyochukua ubingwa, nawapongeza kwa wamechukua ubingwa kwa kupambana, lakini ligi haikuwa rahisi kweli.
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga imeshindwa leo hii kutumia uwanja wake wa Mkwakwani vizuri baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Tanzania JKT. Mariam Shedafa kwa undani zaidi wa taarifa hii anakuja.
Mechi ya mwisho ya msimu wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya na JKT Tanzania umemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo JKT Tanzania imeibuka na ushindi wa bao 1-0.
Tumeanza salama, tumemaliza salama. Mechi siku hizi ni ngumu, safari, matatizo ya hapa na pale, lakini mwisho wa yote kwa uwezo wa Mungu tumemaliza ligi hii salama. Hili ndio kubwa kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili ni kwamba tumejifunza vitu vingi. Kama nilivyosema toka awali, sisi bado tunaendelea kutengeneza timu yetu. Naamini kabisa kwamba zaidi ya asilimia 70 tunaelekea kutengeneza timu ya ushindani. Kwa maana hiyo, naamini kabisa kumalizika kwa ligi hii ndio mwanzo wa ligi nyingine.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuruni na nyie pamoja waandishi wa habari kwa kazi nzuri mlioifanya. Na sisi tujipongeze kwa sababu tumeweza kuchupa nafasi ambayo tulikuwa tukihitaji, pamoja na kuwa tulikuwa na nafasi za juu, lakini siaba nadhani kwa alama hizi tuna imani tutakuwa katika nafasi ya 6. Kwa hivyo itakuwa kwenye ligi tumefanya vizuri, sio mbaya sana.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakaonyesha furaha yao kutokana na timu yao kumaliza ligi kwenye nafasi nzuri ya msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019-2020.
Cha kwanza mpaka ligi kuisha imefanya vizuri, na hata kama ni game ya leo imeniangusha, lakini Coast yangu mimi nakubali iko vizuri. Ni timu tamu ya Kiislamu, yani kila muda ninapoangalia nazidi kutabasamu.
Tumeona lakini performance kubwa kwa Coast hii na Coast iliyopita ni tofauti. Coast ya mwaka huu ilikuwa na vijana wengi sana. Big up kwa benchi la ufundi, vile vile kwa utawala wa Coastal Union na vile vile kwa mashabiki kuiunga mkono timu yao.
JKT Tanzania wanamaliza ligi wakiwa na alama 54 huku Coastal Union ikiwa na alama 53. Kutoka hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Asante sana Mariam Shedafa kwa taarifa hiyo. Basi ikiwa ni mjumuiko wa mara baada ya michezo yote kukamilika leo hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ya Vodacom, na hiyo basi kupata nini ambacho makocha na wachezaji na mashabiki wamefikiria kuhusiana na ligi toka ilipoanza na leo hii kuhitimishwa katika michezo yote kuchezwa kwa wakati mmoja na kufahamu timu ambazo tayari zimeteremka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunazikaribisha timu ambazo tayari zimepanda za Dodoma FC pamoja na Gwambina ambazo zimepanda ligi kuu, tukisubiri timu nyingine mbili mara baada ya michuano ya mtoano ambayo itachezwa kati ya tarehe 29 Julai mwezi huu, halikadhalika na tarehe 1 ya mwezi wa 8. Hivyo basi bado tunasubiri timu mbili zaidi ambazo zitacheza katika hatua ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Vodacom katika msimu unaofuata hapo Septemba mwaka huu, pindi ligi itakaporejea katika msimu mwingine. Mimi ni Philip Cyprian katika majumuisho haya yote, ulikuwa nami katika kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani na kutakia usiku mwema.